Najua mpenzi wangu, kiukweli muda umebakia mchache sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tutakiwa tuanze kufanya maandalizi, kwa sababu shughuli sio kitu kidogo. Unajua unaweza kwenye kichwa ukasema nafanya shughuli ndogo, lakini siku ya shughuli ndo ukajua ukubwa wa shughuli ulivyo. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo nilikuwa natamani, kwa sababu leo nimewahi kutoka kazini, tuelekee mjini. Kuna baadhi ya vitu tujaribu kununua. Unatakiwa ujaribishe viatu vikae vizuri, ujaribishe nguo zako za send off zikae vizuri, ujaribishe ile shela ikukae fresh. Mimi mwenyewe nijaribishe suti yangu inikae vizuri, viatu vinikae vizuri, si unajua nguo ya send off pia inikae fresh, vitu vidogo vidogo, sijui pete nini, kila kitu tuwe tayari tumeshanunua. Si umeshanielewa? Shughuli kweli ni huwa haizoeleki kwa sababu ni sijua shughuli ni ugeni, yaani unaingia kwenye kitu ambacho hujawahi kufanya. Lakini mimi sina uoga kwa sababu mimi napambana, yaani siogopi. Alafu kingine Maza anapambana sana unajua. Alafu Maza ni mtu wa watu. So na imani shughuli itasimama, yani itakuwa fresh. Sio wewe unashauri vipi hapo?
Hamna, mimi nawaza tu hivyo hivyo, kila kitu ulichoongea kiko sawa. Si unajua muda wenyewe umeenda, mimi mwenyewe hapa mwenzako pressure iko juu juu ya tani na hamu kuvaa share.
Nataka kujimwaga au sio?
Nataka nijimwage tukae pamoja.
Sasa sikia, kwa sababu nimetoka kazini nimechoka, mimi najimwagia maji. Na wewe mwenyewe jiandae tuingie town. Chapo.
Tusipite huku bwana, kuna chizi mkorofi sana, tupite njia hii. Yaani huyo chizi mkorofi hatari.
Hivi mama, kaka Hansi anachelewa kurudi sana?
Sio sana. Ana mida mirefu. Sema hatabiriki.
Nimemkumbuka.
Unaweza ukasema anawahi ikawa tofauti.
Nimemkumbuka sana. Na hivi nimekaa muda mrefu chuo basi yani.
Kaka yako.
Ndio atakuwa amerudi sasa hivi.
Mama. Shikamoo.
Karibu.
Safi kwema. Habari ya?
Nzuri za kazi.
Ah, salama tu kwema.
Kwema, pole na kazi.
Asante, mmeshindaje?
Nashukuru. Vipi Sophie uliongea naye?
Ah, nimeongea naye leo ameniudhi kweli kweli. Ameniambia likizo hii aje.
Lakini unajua masuala ya vyuo. Saa ingine kuna mtihani walifeli, wanarudia.
Ah. Sasa bora asingeniambia kama aje, yani amegangia asingeniambia chochote. Mimi nilikuwa najua anakuja likizo hii, basi ndo nimejiandaa, nimekuja. Ah. Nimejichopea tu.
Madeko tena.
Eh, unajua na kudeka yule. Basi sawa, mimi naingia ndani. Ah.
Kaka Hansi.
We. Usimeniambia uje au sio wewe? Utakuja kuniona pressure wewe.
Nataka nifanye surprise.
Ah. We, surprise gani tunauana umeniambia uje, umeninyong'onyesha kinoma kama unakuja jamani. Wewe. Ah. Umezingua kinoma. Mimi nimekuja hapa nimenyong'onyea basi namkuta mama naye. Ah. Mama naye akaniambia uje, kumbe mnanidanganya nyinyi.
Mimi najivunia sana kuwa na kaka kama wewe. Nikiwa karibu yako najisikia amani, najisikia furaha na ninapenda unavyonijali.
Okay. Labda nikwambie kitu kimoja Sophie. Pia mimi ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba unakuwa na furaha muda wote. Sawa. Ndio maana huwa napambana sana kuhakikisha kwamba kila ambacho unakihitaji unakipata kwa wakati.
Kweli kaka. Sasa mimi napenda hivyo kaka.
Unajua nikwambie kitu kingine ambacho ukijue, Mimi nina jukumu la kuhakikisha kwamba wewe muda wote unakuwa na furaha. Nafikiri ndo kazi kubwa ambayo ninayo hapa duniani. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri kwamba ndo kazi ambayo kubwa ambayo niko nayo hapa duniani. Kuhakikisha kwamba dadangu Sophie unapata furaha, una enjoy maisha, kakako nipo kwa ajili hiyo.
Basi kunywa kinywaji changu.
Okay.
Ah, sio. Nataka kunywa.
Ah, sawa. Basi asante. Naye kunywa na mimi kinywaji changu. Japo mimi napenda maji.
Hey, kaka
Hey.
umetoka kuoga?
Yeah.
Taulo liko wapi?
Ah, nimeacha huko huko vipi?
Aya, vaa hizo nguo basi nimekuandalia.
Okay, asante.
Kaka Hans. Mbona unataka kuondoka?
Ah, natoka na wewe kazini, unajua nimechelewa.
Mimi nilikuwa nakuandalia chai.
Ah, kikweli sitaweza kusubiri kwa sababu funguo ofisi ninayo, alafu kuna watu wameshafika pale.
Yaani kila siku nikitaka kuandalia chakula unakuwa busy, una haraka kuondoka.
Ah, sema leo utanisamehe tu dadangu, wala usiwaze yani.
Basi hata juisi.
Ah, juisi fresh. Fanya hivyo basi chapo.
Subiri.
Chapo basi.
Ukai.
Ah, hapana. Asante.
Tamu.
Nimechelewa. Ah, iko vizuri, tamu. Asante.
Umeridhika?
Eh. Sema leo sitochelewa kurudi.
Ah, uwe na kazi njema.
Ah, na wewe pia kwa salama.
Yeah. Of course we can do it. Na najua kwa sababu nisikilize, najua. Napokuambia wiki moja namaanisha wiki moja. Eh, ndio, why not? No, siwezi kufanya hicho kitu. Nitakutumia baada ya wiki moja, yani hiyo ni uhakika. Yeah. Yeah. Eh, ndio. Haiwezi kuwa. Haiwezi kuwa hivyo. Okay. Okay, basi sawa, nafikiri jioni tutawasiliana. Ah, sawa, asante. Safi, karibu.
Asante.
Naweza kukusaidia?
Nimekuja kumuulizia Hans.
Ansi. Ansi gani?
Hans huyo huyo Hans, namtaka Hans.
Lakini nawezaje kukwambia Ansi yuko wapi au Ansi gani ikiwa sijajua wewe ni nani? Na kwa nini unamtaka Ansi?
Mimi ni mdogo wake, naitwa Sofia.
Ah, Sofia ndogo yake na Ansi. Sawa, karibu. Wacha nipige simu basi. Ansi, okay. Eh, kuna mgeni wako hapa nje. Ya, ni
Sofia.
Sofia. Ya, Sofia. Okay. Anakuja. Ah, kwa hiyo mnaishi naye pale Ansi nyumbani.
Oh, Sophie. Umeamua kunifuata mpaka ofisini?
Nancy. Kumbe una ndugu na hujawahi kuniambia bwana.
Ah, ndugu yangu. Okay, asante.
Ah, basi sawa, mimi acha niwache.
Karibu sana.
Vipi bwana, nyumbani kuna shida?
Hamna shida yoyote, nimekusubiri tu muda mrefu nikaona ufike, nikaamua nije mwenyewe.
No. Sema sio vizuri kwa sababu marafiki zangu wa kidogo ni issue. Sipendi sana wewe unakuja hapa, sawa?
Sawa.
Basi acha ni request tuondoke.
Ah, hapana, nataka kutembea.
Poa. Unajua tukitoka mishi napita sehemu kama hii mnatuliza. Jua ni kali. Ukisema mwende nyumbani za muda bila kupiga ulabu inakuwa sio poa.
Sema huyu bwana, huyu muoga.
Mnatuliza kwa
Mimi nikwambie, huyu anakimbia purukushani za bi mkubwa nyumbani.
Hivi ngoja kwanza. Hivi ile swala lako
unajua sema tuachane na hilo.
Acha mazonge basi.
Sababu sio muda wake.
Nimekumbuka. Unajua mwanangu mtu mbaya sana. Oa, huyu jamaa ana dada mzuri. Afu asemi, oa, unajua dada yake ni mzuri. Utaki niwe shemeji yako nini?
Namkubali. Kubali.
Nini ambacho umekiongea hapo? Hebu nieleweshe vizuri.
Nauliza na maisha mimi, utaki niwe shemeji yako wewe?
Yaani kwamba wewe shemeji yangu.
Mwenye dada siku zote akosi shemeji.
Nani asijua tabia yako? Issue wewe kuambia dada watu.
Ansi. Si utani tu ndugu yangu. Mbona una paniki?
Nisikize nikwambie kitu kimoja bro. Hakuna utani wa hivyo. Hivi umechezea dada wangapi wewe? Wangapi ambao wamelia kwa ajili yako?
Sikia basi.
Ni utani tu.
Mbona hivi vitu vya kawaida unataka kufanya kuwa vikubwa hivi? Eh? Una panic nini sasa?
Ni vitu vya kawaida.
Sikia, kausha, kasha paniki.
Yaani kuniletea utani mbele ya dadangu ni vitu vya kawaida. Sitaki utani mtu kunitania mimi na dadangu. Yaani ukinitania na dadangu sasa unachukua kisu unakiweka hapa. Na kama mmeona kwamba siwezi kukaa na nyinyi hapa, mimi naondoka, ni baridi tu fresh.
Ansi.
Sasa
Ah, siwezi nikakaa mtani.
Achana na masala, achana na masala.
uende wapi sasa? Basi
Shida moja mnachukua kama
Ni
rudi kwanza.
mnanimudu.
Subiri
utani tu ndugu yangu.
Mnachukua
basi, ni utani.
Ni swala utani.
kama mnanimudu.
Wewe mkaushie.
Hivi.
Sawa. Utani tu ndugu yangu.
Mbona mlifanya jambo limekuwa kubwa?
Nimeshasema sinaga utani na familia. Yaani nitanie unavyotaka yani, lakini kunitania na familia hapana.
Basi basi. Punguza jazba. Punguza jazba, punguza jazba. Kumbuka sisi tupo ofisi moja. Punguza jazba, punguza jazba.
Sawa?
Punguza jazba ndugu yangu. Sawa.
Bwana nakuomba. Nakuomba. Usije ukawahi kurudia hicho kitu ambacho umekiongea. Nakuomba. Yaani ukitaka kuheshimiana na mimi, kama unataka mimi nifukuzwe pale ofisini kwa ajili yako baridi, yaani mimi niko tayari.
Lakini si utani tu Ansi.
Ah, ndo nimemwambia kwamba utani na dada yangu mimi hapana.
Wewe chukulia hizi tu.
Ansi. Mimi nilikuwa naongea kawaida. Yaani hakukuwa na sababu ya wewe kufikia huko kote.
Chukulia, oya mwanangu kavipi naye kausha.
Pia mambo na umekaa tu hapo umetulia.
Poa. Aya, ndio umerudi.
Ah.
Pole.
Sofia, umefanya nini?
Kwani vipi?
Naona kama unataka kuvuka mipaka unajua. Hivi hujui kwamba mimi ni kakako?
Unajua kaka, kumbuka ndio nimekupa thamani kubwa kuliko kitu chochote hapa duniani. Nikimmiss baba na kuona yeye kama baba. Nikimmiss kaka na kuona wewe. Hata nikimmiss mchumba wangu na kuona wewe kama mchumba wangu. Ila tu usinifikirie vibaya.
Okay, mimi nimekuelewa. Mama yupo.
Yupo ndani.
Basi sawa, mimi niko ndani. Doa vipi?
Safi.
Mbona nimekuita muda mrefu afu umechelewa, unafanya nini?
Hamna, nilikuwa nimekaa tu.
Okay. Okay, sasa nimekuita hapa nina jambo moja nataka nikwambie. Japo najua lina kaugumu lakini inabidi tu unielewe, sawa?
Jambo gani tena kaka, mbona unanitisha?
Hapana, wala sikutishi. Nimepata safari kazini. Alafu sijajua nitakaa muda gani kwa sababu bado hawajaniambia kwamba nitatumia muda gani huko.
Kwa hiyo kaka, unataka uniache mimi peke yangu? Mimi sikubali, nataka tuende wote.
Sophie, naomba unielewe kitu kimoja. Pale kazini najua kabisa kwamba naenda peke yangu. Kwa hiyo inakuwaje kwamba tunaenda wote? Alafu kingine Sophie, ifike sehemu kwamba tupeane nafasi. Mimi ni kakaako. Naomba unielewe hivyo Sophie. Sawa?
Ndio maneno gani unaniambia kaka? Mbona unaniambia maneno makali hivyo? Mimi najua unipendi. Ila sawa. Ukiondoka sahau kabisa kama umeacha dada huko. Na hii ndio mara yangu ya mwisho kunisikia. Sitakupigia kabisa.
Sophie, kuna kitu ambacho hutaki kunielewa. Hii masuala ya kudekadeka kwangu, huu ni utoto. Sophie, ifike sehemu tupeane nafasi kwamba mimi ni bro, nimekuwa na wewe umekuwa, kila mtu aishi maisha yake. Mbona ukiendaga chuo mimi nabaki peke yangu afu fresh maisha yanaenda? Eh? Siku nimekufa utadeka kwa nani? Ifike sehemu Sophie unielewe kwamba mimi ni bro, nimekuwa, natakiwa nipate muda kuwa na maisha yangu na wewe dada ukae upate muda kuwa na maisha yako. Tusigandane gandane kama watoto. Naomba unielewe hivyo. Ndo unalia. Sophie, kwanza naomba unisamehe kwa ile ambayo limetokea. Alafu pia naomba ufanye kama ni ajali tu imetokea, sawa? Hilo swala mimi nitajua nalitunzaje. Sawa? Usilie basi.
Mama. Mama kichwa. Mama. Mama kichwa. Mama kichwa kinauma.
Nini?
Kinauma kichwa. Kichwa mama. Mama kichwa changu kinauma.
Kitu gani?
Kichwa.
Eh?
Kichwa. Kichwa mama. Naogopa.
Kitu gani sasa? Hii shida.
Naogopa. Kichwa mama.
Mwanangu basi. Ngoja nipige kaka.
Naogopa.
Hizo. Njoo, njoo, njoo haraka sana. Njoo. Umepatwa na nini mwanangu? Basi mwanangu, huu mtihani mwanangu. Tulia.
Halo. Wamekuja wamenichukua. Tukaondoka. Wamechukua.
Mama vipi hapa? Eh?
Mtihani mwanangu. Mtihani wa dada.
Huyo.
Mama kapata nini huyo? Sophie. Sophie.
Wakuja kunichukua tena.
Mama. Mbona sielewi kuna nini hapa?
Kichwa kaanza kulalamika, kichwa kichwa, nilikuwa ndani nimetoka, ndo hali kama hii. Hata sijui kimempata nini.
Sophie.
Au niongee tena.
Mama, kama unavyoona matatizo ya Sofia aliyomtokea ndo kama hivyo. Tatizo limetokea kama unavyoona. Lakini dokta amesema kwamba hizi dawa ni kwa ajili ya kumtuliza tu ili asiweze kufanya vurugu. Ila tiba kamili ambayo ya kumsaidia aweze kurudi katika hali yake ya kawaida bado haijapatikana. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nakishauri ni kwamba tuna kazi ya kupambana kutafuta dawa ambayo itaondoa tatizo lake kabisa.
Ni kweli, kwa sababu mimi mpaka sasa natafakari, lakini sijapata majibu. Nawaza na wazua ni jinsi gani naweza nikafanya kumsaidia huyu mtoto wangu, lakini naona bado sijapoteza muda kusema kwamba bado iwe hivyo katika hali, bado nafikiria. Nipe muda, najua nitapata ufumbuzi tu nini cha kumsaidia mwanangu.
Uko sawa mama yangu unachokizungumza. Unajua Sofia ni mtu ambaye nimemzoea sana. Nimezoea kufanya naye movement ambazo mimi mwenyewe nataka. Nikiamua kwenda huko naenda naye, nikiamua kupiga naye story napiga naye. Binafsi mimi inaniuma mama yangu. Kwa hiyo naomba hili swala tulifanye kwa haraka zaidi. Leo Sofia unaongea naye anajibu vitu ambavyo sicho ambacho umemuuliza. Binafsi mimi kama kaka yake inaniuma sana kumuona yupo katika hali ile. Na mimi pia najua kwamba hata yeye mwenyewe anaumia. Sema hawezi tu kusema kwa sababu ndo hali ambayo yuko nayo. Ila hata yeye anatamani kurudi kama zamani. Unajua? Hili swala mama yangu mimi kiukweli linaniumiza na linanipoza. Nadhani unajua ninavyompenda dadangu. Mimi nafikiri unalielewa hilo.
Silii kwenye macho, lakini moyo wangu unalia.
Najua mama, lazima uwe katika hali hiyo kutokana na hali ambayo imetokea. Afu tukio hili limekuwa ni ghafla sana, si unajua? Maskini Sophie, ni kipi ambacho kimekupata? Najiuliza umepatwa na nini? Kiukweli kaka yako umenipa wakati mgumu sana wa kufikiri, kwa sababu tatizo hili sijawahi kuliona likikutokea tokea kipindi hicho ukiwa mdogo mpaka leo hii, lakini imekuwa ni ghafla sana mdogo wangu. Lakini Sophie, nakupromise mimi kama kakako nitapambana kuhakikisha kwamba unarudi katika hali yako ya kawaida. Sophie, umegombana na mtu kwani? Hakuna anayejua. Umetembea na mume wa mtu? Hakuna anayejua. Umetofautiana kauli na rafiki yako? Hakuna anayelijua hilo.
Vipi tena mwenzetu?
Mama, nimesahau kumpa Sofia dawa. Kwa nilikuwa naomba uwahi kabla hajaamka.
Haya, hamna shida.
Sawa, mimi naenda ofisini, kuna jambo muhimu sana nitalitumia. Na wewe pia baki salama.
Haya, kazi njema baba.
Asante mama.
Ansi, nimeona bora nikusogelee hapa ili tuweze kuongea kidogo. Ni takriban wiki moja sasa, kila nikitazama naona hauko sawa sawa. Nimejaribu kudadisi kama siku tatu hivi, naona kabisa umebadilika sana ndugu yangu. Tatizo ni nini?
Yeah. Kiukweli Alvin, mimi mwenyewe najiona kabisa kwamba nimebadilika, hususan ndani ya wiki hii hapa. Maana kila nikijaribu kugusa kuna mambo yangu hayaendi kabisa. Lakini kuna tatizo ambalo limenitokea. Kila nikijaribu kutafakari bado inanipa wakati mgumu sana. Yaani kiukweli bado sijaamini kile ambacho kinaendelea juu yangu.
Ansi, Waswahili wanao msemo, wanasema ya kwamba jino la pembe sio dawa ya pengo. Kama hiyo haitoshi, walisema pia kivuli cha bakola hakimstiri mtu jua. Waswahili wakaenda mbali, wakasema mficha uchi huwa hazai. Na bado hawakuishia hapo, wakasema mficha maradhi mauti humuumbua. Kwa hiyo kitendo chako cha kuficha maradhi alafu ukasubiri mauti ikuumbue, nafikiri sio busara. Matatizo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, lakini unapokuwa na tatizo ukawashirikisha na wengine, inasaidia hata kukupa ushauri au kukupa ni namna gani ya kulitatua hilo tatizo.
Najua Alvin wewe ni rafiki. Lakini pia nikwambie kwamba wewe ni zaidi ya rafiki. Yaani ni kama ndugu. The way tunavyoishi hapo ofisini na before tulivyojuana. Sioni kama kuna haja ya mimi kukuficha kile ambacho kinaendelea. Mimi nafikiri unamfahamu Sophie vizuri.
Sofia ya
Alvin, Sophie amechanganyikiwa.
usiniambie bwana.
Sophie akili zimeruka. Sophie anaongea vitu ambavyo hatuwezi kumuelewa. Yaani huwezi kukaa naye mkapiga story mkaelewana.
Ngoja, hili tatizo limeanza lini hasa?
Ni ghafla tu. Sophie hakuwahi kupata hilo tatizo akiwa mdogo. Yaani sijawahi kuliona. Lakini imekuwa ni ghafla. Nimepigiwa simu na mama, nimefika nyumbani namkuta Sophie yupo katika hali ya sitofahamu.
Sasa nimekuelewa. Na awali ya yote nikupe pole kwenye hili, kwa sababu sio jambo dogo ukizingatia Sofia ni dada yako, ukizingatia wewe ni mtoto wa kiume ambao unategemewa sana pale nyumbani. Lakini pia nikuondoe wasiwasi ya kwamba mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe katika hatua za kwanza mpaka hatua za mwisho za kuona ni kwa namna gani tunaweza tukamsaidia Sofia ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida.
Okay. Mimi nikushukuru sana Alvin kwamba umeonyesha kujali na kusapoti kwa kushirikiana na mimi, sio kitu kidogo unajua. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana. Mimi nafikiri tutakuwa pamoja, nitakuwa nakupa taarifa kwa kile ambacho kinaendelea.
Pole sana kwa mara nyingine.
Asante sana, asante. Ndio wanasema ndio wanaume hao. Mimi nikushukuru tu, lakini ila acha kwanza niendelee kujaribu kupunguza punguza hapa, sababu naona nina vimeo vingi sana. Bwana Tumbo. Poa, mambo. Bwana fresh. Sasa naam. Kiukweli matatizo ambayo yamenikuta, akili yangu haipo kabisa hapa ofisini.
Yaani najikuta nafanya kazi mafaili yanapandiana hata sielewi. Sasa najua una kazi nyingi, lakini nilikuwa naomba unisaidie chikimeo hapo.
Haina shida.
Mimi naelekea nyumbani mara moja.
Haina noma, keki hapo baoni tukipiga.
Yeah, Alvin alifika?
Alvin hajatokea.
Ah, okay. Basi sawa.
Basi poa, kuwa makini.
Ah, baadaye.
Poa poa.
Hivi Tumbo, uliwasiliana na Hans?
Kwa kweli bado sijasema, toka juzi sijasema.
Sasa unajua kuna kitu naona kama hakipo sawa. Sababu yule sisi ni ndugu yetu na tunafanya naye kazi hapa muda mrefu sana. Kwa hiyo kitendo cha yeye kupata matatizo alafu sisi kutokwenda kumwangalia nahisi kama sio jambo zuri. Hivi kama sisi tutashindwa kuwa mstari wa mbele katika kumsaidia Hans shughuli zake, ni nani mwingine anaweza kufanya hili swala?
Sawa, lakini sasa sikia, fanya kitu kimoja. Mpigie simu. Mpigie simu tujue yuko wapi.
Hapatikani.
Anapatikana? Check kwenye ile namba yake nyingine.
Ipi?
Ile inaishia 52, kitu kama hicho, 52. Mimi ngoja nijaribu kumcheki hapa kama mara mwisho kuingia online muda gani.
Hii nayo haipatikani. Lakini mimi naona hapa solution ni kwenda tu.
Kwenda sio rahisi. Ofisini hapa tunafanyaje? Alafu isitoshe hapa na makabla yake kibao. Sasa cha kufanya jioni. Tukishafunga ofisi jioni tuelekee pale.
Basi sawa, hiyo nayo pia itakuwa idea nzuri.
Safi wangu. Mama yangu Safi. Safi mwanangu. Safi. Safi. Safi wangu mama. Safi wangu mama. Mwanangu.
Oh.
Niko ofisini. Ndio. Unasemaje? Ndo mie. What? Okay, nakuja sasa hivi mama. Nakuja sasa hivi. Okay, nakuja mama.
Nini shida?
Nakuja mama.
Shida nini? Tulia, nenda kakae kwanza. Nenda kakae kwanza.
Alvin.
Ansi, vipi?
Nenda kakae kwanza, shida nini?
Alvin, Sofia amepata ajali. Na mama ananiambia hali yake ni mbaya sana.
Sofia.
Sofia amegongwa na gari.
Nenda kwanza kakae.
Okay, ngoja.
Nenda kakae. Nenda kakae.
Oh, naomba mniache niondoke baba.
Tulia kwanza, nenda kakae, nenda kakae.
Twende. Sikiliza. Nafikiri hapa hamna tena haja kukaa. Kama hii ni ajali tunatakiwa turudi.
Ngoja kwanza kwanza. Akae atulize tempo. Kakae chini, tuliza tempo kwanza.
Alvin, Sofia.
Nenda kwanza kakae, tuliza tempo.
Alvin, Sofia.
Sawa. Relax, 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 relax.
Ansi, tulia, tulia Ansi, tulia kwanza.
Relax kwanza.
Tulia kwanza Ansi, tulia kwanza. Kaa chini tulia. Tuliza tempo, kaa chini. Kaa chini, kaa chini kwanza.
Relax, relax.
Tulia kwanza. Tulia kwanza. Atakiwa kwanza tulie kwanza alafu tujue tunafanya nini.
Okay, sawa.
Umeshaona? Tujue tunafanya nini.
Ila anatakiwa kwanza relax. Relax kwanza.
Tuliza tempo. Sawa. Tuliza tempo bro. Nenda tulia kwanza chini. Tulia, tulia chini. Tuliza kwanza tempo.
Dokta, dokta. Dokta, vipi hali ya mwanangu?
Tulia mama. Hali ya mgonjwa sio mbaya sana, sio nzuri sana. Tumefanikiwa kuchomoa jeraha alikuwa nalo mwanao na pia kuweza kudhibiti jeraha alikuwa nalo. Tunamsubiria mwanao atakapozinduka tuweze kumpa matibabu zaidi.
Kwa hiyo dokta, mwanangu atapona?
Mwanao atapona, ni kwa Mwenyezi Mungu amjalie aweze kupona salama.
Pole. Nimekuletea maziwa nataka unywe kidogo.
Dawa bado hazijaisha.
Bado zinaisha.
Ila nafikiri zimebakia kidogo sana.
Haya, pole, utakuwa vizuri. Endelea kunywa dawa, kula chakula na kunywa maji mengi, utakuwa vizuri. Sawa mume wangu?
Sawa, asante. Kama ulivyosikia majanga alionitokea ndo haya. Nikakaa nikajiuliza, hivi wakusikia mpaka nife ndo uje?
Unajua bwana Hansi, taarifa mimi niliipata. Lakini wakati napata taarifa hii nilikuwa niko Mbeya, na kama mwenyewe unavyojua kazi zetu hizi. Kwa hiyo hata mimi nilipopokea taarifa hii nilijisikia vibaya kidogo. Lakini sikuwa na namna nyingine kutokana na changamoto ambazo huwa zinatokea katika kazi zetu. Na ndio maana unaona nilivyorudi tu jambo la kwanza nikasema ngoja kwanza nifike nikamuone. Na nashukuru nimekukuta ukiwa katika hali nzuri kidogo.
Ah, okay, sasa changamoto za kazi yetu mimi nazijua kwamba ukiwa mkoani changamoto ni nyingi, au sio? Lakini nikupongeze tu kwamba umejali, yani umeonyesha kujali,
Mimi pia nashukuru kwa kunielewa. Wewe bwana ndugu yangu, siwezi kukutupa.
au sio?
Yaani wewe ni damu yangu kabisa.
Nakubali.
Ehe, vipi lakini?
Mimi nimekuelewa. Najua changamoto za kazi zetu ukiwa mikoani changamoto ni nyingi sana. Unajua eh? Lakini kitendo cha wewe kwamba umefika tu nyumbani ukaona uje kuniona. Unajua?
Hansi, kwanza nikushukuru kwa kunielewa. Lakini pia wewe ni ndugu yangu, mimi siwezi kukutupa. Yaani wewe ni damu yangu.
Nakubali. Nakubali. Sasa mwanangu, mimi na jambo jingine ambalo liko hapa. Unajua bi mkubwa amekuwa akinisema kila siku kwamba Hansi sasa hivi unatakiwa uoe. Unajua umeshakuwa mtu mzima unatakiwa uoe. Na mimi sometimes bi mkubwa namuona kwamba yuko sahihi, unajua? Nishakuwa mkubwa, midevu na nini, basi namuona nikaamua nilipokea hilo jambo. Sio, umeelewa vizuri?
Bi mkubwa hajakosea.
Au sio?
Na changamoto hii sio wewe tu peke yako ulikuwa nayo. Hata mimi nina changamoto kama hiyo, kwa sababu mimi mwenyewe sasa hivi tunagombana na bi mkubwa inakaribia miezi mitatu sasa hivi. Akinisisitiza juu ya swala hili hili, anadai anataka kuona wajukuu sijui nini. Kwa hiyo kuna wakati hatupaswi kuwalaumu sana kwa sababu wao ndo wa kwanza kuliona jua. Kwa hiyo huwezi jua wameona nini kwetu. Lakini nikwambie kitu, mimi bado sana.
Mimi nikajua ligisha jambo langu ndo unaunganisha na la kwako.
Hivi kaka, unajua vizuri wanawake.
Wanawake wapo, wanawake unaangalia mmoja ambaye anafaa, unachagua unaweka ndani.
Wewe anza, alafu mimi nitatumia kama darasa.
Mimi jambo liko zuri tu mwanangu.
Mimi nitakutumia kama darasa.
Oya, fresh. Bwana hapa, hapa niko na michongo yangu hapa. Sema. Ngoja kidogo nipokee simu. Hello. Mambo. Vipi? Nipo Twitter hapa. Wewe una maana Twitter upajui? Ah, okay basi sawa. Nakusubiri chapo hapa. Ah, ina no.
Bora. Sema unaona mambo yako yashakuwa mengi, alafu mimi natakiwa niwahi unajua. Kati hapo.
Au sio? Ah, kaona unaondoka.
Mwanangu, muda huu kuna wakati yetu.
Mimi nikajua unakaa tu msikilize shemeji yako anakuja.
Kaka muda.
Ah, basi poa.
Wewe unajua kuna wakati natakiwa niwahi.
Haina no.
Ngoja mimi niende alafu tutachekiana mimi na kwenye simu.
Basi poa. Mimi nitakukoli niko hapa. Wewe na maana upajui Twitter hapa.
Wewe sawa jamani. He, naona papenda hapa.
Yaani umepishana kidogo tu na rafiki yangu. Yaani anaondoka na wewe ndo unakuja.
Rafiki yako hapo sio mjua huyo.
Rafiki yangu anaitwa Alvin. Huyu mfahamu kwa sababu sijawahi kukutambulisha.
Alvin.
Yeah. Wewe mbona unazubaa?
Ah, hamna bwana, tunajua masuala ya harusi yananichanganya akili hatari, yani nawaza.
Ah, na kweli hili jambo linawazisha kwa sababu halijawahi kuzoeleka, si unajua? Ila mimi naamini tu kwamba tutafika.
Kweli.
Okay, agiza kinywaji basi tu enjoy.
Kwa hiyo unaona kila mchana kama vile utapasuka vile tumbo.
Kula kula bwana na wewe.
Kwa mimi nina vidonda vya tumbo, na minyoo, na chango, na utapia mlo.
Nataka tu kula tu magonjwa yote yako jamani.
Unatakiwa ule. Sio tena nikirudisha kwenu umekuwa kimbaumbau kule, wakati na mimi nilikuwa nakunyanyasa huko mjini.
Sawa bwana, nitakuandalia chakula muda sio mrefu, hata usijali, muda bado bado. He, tupige kwanza story.
Yeah. Ah. Sawa. Najua huwezi kunitupa bwana. Mimi damu yako, mwili wa serikali, tumetoka mbali mwenyewe. Mbona sasa hivi unanenepa, una shine.
Unavyokupenda mume wangu jamani, kutupe kweli.
Yeah. Sawa. Yeah. Na sasa unataka kuharibu. Mimi si nilienda Mbeya. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa uende sasa huko Lindi. Ah, no. Yaani mimi sitaki tena kusafiri tena kwa sababu mimi ndo nilienda huko. Kwa hiyo this time ni zamu yako. Hapana, hapana. Yeah. Nisikilize basi. Sasa wewe ongea na HR alafu atakwambia kama unatakiwa uende Lindi au, lakini nadhani wewe ndio unatakiwa uende Lindi. Ah, okay. Basi sawa, mimi nikifika ofisini pia tutaongea. Haya bye. Na anaingilia mazungumzo yetu.
Uko naongea na nani?
Ah, huyu Ansi nilikuwa nazungumza naye. Niongee na nani tena mbele yako mama mtu eh? Mimi na kuongea naye tena mbele yako.
Hivi mipango ya harusi inaendaje? Maana naona kama nimekuachia mzigo mkubwa.
Mwanangu, siku zote unaingia unatoka, unaingia unatoka, unaingia unatoka. Unajua hujapata muda wa kukaa na mimi, lakini mambo ya harusi mwanangu, watu wameitikia, wala usiwe na wasiwasi.
Na lazima iwe hivyo kwa sababu wewe najua umechanga sana kwenye shughuli nyingi za watu, alafu pia hujawahi kuwa na shughuli yako. Kwa watu wengi walikuwa wanatamani kuona shughuli yako itakuwaje, ndio maana watu wameitikia hivyo.
Yaani ninavyokuambia mwanangu, kila ninayemfuata kumwambia shughuli anatamani shughuli iwe leo iwe kesho. Watu wana munkari ya shughuli yako, yaani utasema walivyokuwa wanaisubiri shughuli yako kwa hamu.
Mimi mama niseme tu nafurahi sana kusikia hivyo. Alafu nafurahi sana kuniambia kwamba jambo langu linaenda vizuri. Unajua nimekuwa busy sana na kazi mpaka yaani kuna muda nakuonea huruma. Nasema mamangu namwachia mzigo mzito yuko peke yake, lakini leo unaniambia kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Mimi sina pressure.
Watu wamejiahidi. Unajua nilichowapendea ni kitu hiki kimoja, majukumu wanataka wanajipa wao, kwa kila kitu wanataka wafuatilie wao.
Basi mimi hapa nasubiria tarehe tukachukue mke wetu.
Ehe,
Tumrudishe mke wetu nyumbani.
nyumbani
Hivyo tu ndo kilichobaki.
na itakuwa
Lazima iwe mamangu. Mimi nakukubali sana.
kwa sababu siku zinasonga mbele hazirudi nyuma.
Mimi nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Kiukweli muda ambao tumebakia nao ni mchache sana. Lakini mimi nakujua ni kijana shupavu sana. Kwa hiyo nataka nikupe majukumu yako, usije ukasema nimechelewa kukupa.
Ansi. Mimi nadhani unanijua. Katika watu ambao hawana shombovu, yani mimi sinaga shombovu. Wewe sema nini unataka, nini nifanye, tujue tunafanya.
Nakubali. Okay, sasa mpaka sasa hivi gari ambayo ni confirm ni gari ya kubebea maharusi tu. Tunatakiwa tupate Alphard moja kwa ajili ya maids. Tunatakiwa tupate Costa mbili kwa ajili ya kwenda kubeba wakwe. Lakini pia Tunatakiwa tupate gari ndogo yoyote kwa ajili ya zile shughuli ndogo za hapa nyumbani. Sio, umenielewa vizuri?
Imeisha.
Nakubali. Unajua bwana, shughuli ni watu.
Yaani hilo ndo limeisha.
Na watu wenyewe ndo sisi.
Wewe umefuata nini hapa?
Huyu ni shemeji yako na mpango wa kumuoa. Inakuwaje unamwambia mfuate nini?
Ansi. Yaani unataka kumuoa huyu shetani?
Shetani kivipi? Hebu nieleweshe, yani shetani inakuwaje? Yaani mwanamke ambaye niko nakaribia kumuoa unamhitaji shetani?
Sikiliza. Wewe ni ndugu yangu. Na kama wewe ni ndugu yangu, mimi sitoruhusu hili swala litokee. Wewe umjui huyu vizuri. Mimi ndo namjua huyu. Ulishindwa kule, unataka kuja kumalizia na huku.
Alvin, hebu subiri kwanza. Hebu naomba uniweke sawa kwa sababu yani sielewi, naona mambo unaenda huko. Hebu niweke wazi kwamba ikoje? Yaani imekaaje hiyo mpaka unazungumza maneno mazito kama hivi? Anatumalizia kivipi yani? Hebu nieleweshe.
Ansi. Ukweli ni kwamba Sofia. Nafikiri leo ni siku ya pili tunaonana na nimekuita hapa kwa sababu maalum. Unajua tangu siku ya kwanza nilipokuona pale umekuja kumuulizia kaka yako. Sasa nikaona bora nikuite Sofia. Ikiwezekana nikwambie juu ya hisia zangu. Sofia, mimi nakupenda sana.
Mimi siwezi kukubali.
Kwa nini Sofia?
Mpaka nimuulize kaka Ansi, so yeye ndo anakujua sana.
Sofia, unajua swala la mapenzi ni swala la watu wawili, mimi na wewe. Kwa nini umshirikishe tena mtu wa tatu? Ina maana uniamini? Sofia, mimi nakupenda.
Mpaka nimuulize kakaangu. Kwa maana kakaangu ndo anakujua sana kuliko.
Sofia, sasa kwa nini kaka yako anahusiana na mimi Sofia? Mapenzi ni ya mimi na wewe eh? Sofia. Unatoka wapi?
Natoka wapi? Nimetoka nyumbani. Unafanya nini hapa?
Unaniuliza kweli hapa anafanya nini wakati unajua hapa ni ofisini?
Kwa napa ofisini.
Ah, sawa, niko na rafiki yangu hapa tunapiga story.
Rafiki yako wa kike?
Sasa kwani una shida?
Ndio kuna shida, kwani wewe ni shida au?
We dada, sikia nikwambie. Mimi nilikuwa napita tu hapa. Huyu mkaka akaniita hapa ndo nilikuwa namsikiliza, wala hakuna jambo baya linaloendelea.
Alvin, unaona kama mimi mtoto mdogo au sio?
Hivi kwa nini Shakira anapenda sana ukorofi?
Alvin, unajua vizuri. Unanijua vizuri. Umesikia eh? Mwambie wewe mara yako.
Wewe.
Mwambie wewe mara yako nitamkomesha.
Basi sawa sawa, nenda.
Asitaki, nitamkomesha.
Nenda sawa.
Hebu mwambie dada yako
Umesikia? Ah, babu
Nenda
ajiheshimu, lakini dada
nenda huko.
basi sawa, imesha nenda sawa.
yako.
Umesikia?
Mbona unapenda ukorofi wewe?
Malaya tu, kuchukua tu waume za watu.
Wewe, nyamaza basi.
Nitaku wewe.
Wewe hivi uone barabarani hapo watu wanapita, nyamaza kwanza.
Ah, pita hivi. Ah, sitaki bwana. Najua unanijua vizuri Alvin. Mtu gani kila siku unabadilisha tu.
Ni takriban wiki moja sasa, kila nikitazama naona hauko sawa sawa. Nimejaribu kudadisi kama siku tatu hivi. Naona kabisa umebadilika sana ndugu yangu. Tatizo ni nini?
Yeah. Kiukweli Alvin, mimi mwenyewe najiona kabisa kwamba nimebadilika, hususan ndani ya wiki hii hapa. Maana kila nikijaribu kugusa kuna mambo yangu hayaendi kabisa. Lakini kuna tatizo ambalo limenitokea. Kila nikijaribu kutafakari bado linanipa wakati mgumu sana. Yaani kiukweli bado sijaamini kile ambacho kinaendelea juu yangu.
Ansi, Waswahili wanao msemo, wanasema ya kwamba jino la pembe sio dawa ya pengo. Kama hiyo haitoshi, walisema pia kivuli cha bakola hakimstiri mtu jua. Waswahili wakaenda mbali, wakasema mficha uchi huwa hazai. Na bado hawakuishia hapo, Wakasema mficha maradhi mauti humuumbua. Kwa hiyo kitendo chako cha kuficha maradhi alafu ukasubiri mauti ikuumbue, nafikiri sio busara. Matatizo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, lakini unapokuwa na tatizo ukawashirikisha na wengine, inasaidia hata kukupa ushauri au kukupa ni namna gani ya kulitatua hilo tatizo.
Najua Alvin wewe ni rafiki. Lakini pia nikwambie kwamba wewe ni zaidi ya rafiki. Yaani ni kama ndugu. The way tunavyoishi hapo ofisini na before tulivyojuana. Sioni kama kuna haja ya mimi kukuficha kile ambacho kinaendelea. Mimi nafikiri unamfahamu Sophie vizuri.
Sofia ya
Alvin, Sophie amechanganyikiwa.
usiniambie.
Sophie akili zimeruka. Sophie anaongea vitu ambavyo hatuwezi kumuelewa. Yaani huwezi kukaa naye mkapiga story mkaelewana.
Ngoja, hili tatizo limeanza lini hasa?
Ni ghafla tu. Sophie hakuwahi kupata hilo tatizo akiwa mdogo. Yaani sijawahi kuliona. Lakini imekuwa ni ghafla. Nimepigiwa simu na mama, nimefika nyumbani namkuta Sophie yupo katika hali ya sitofahamu.
Sasa nimekuelewa. Na awali ya yote nikupe pole kwenye hili, sababu sio jambo dogo ukizingatia Sofia ni dada yako, ukizingatia wewe ni mtoto wa kiume ambao unategemewa sana pale nyumbani. Lakini pia nikuondoe wasiwasi ya kwamba mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe katika hatua za kwanza mpaka hatua za mwisho za kuona ni kwa namna gani tunaweza tukamsaidia Sofia ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida.
Ah, okay. Mimi nikushukuru sana Alvin kwamba umeonyesha kujali na kusapoti kwa kushirikiana na mimi, sio kitu kidogo unajua. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana. Mimi nafikiri tutakuwa pamoja, nitakuwa nakupa taarifa kwa kile ambacho kinaendelea.
Pole sana kwa mara nyingine.
Asante sana, asante. Ndio wanasema ndio wanaume. Mimi nikushukuru tu, lakini ila acha kwanza niendelee kujaribu kupunguza punguza hapa, sababu naona nina vimeo vingi sana.
Mbona kama uko sawa?
Hamna, mimi niko sawa.
Mimi nakujua vizuri tu. Yaani unaonekana uko sawa kabisa, kama vile kuna kitu kimekuchanganya kwenye akili yako.
Kweli. Kichwa changu hakiko sawa kabisa, nahisi yani kuna vitu vinanichanganya sana. Hivi unamkumbuka yule binti Sofia?
Eh.
Sofia yupo kwenye matatizo makubwa sana sasa hivi.
Tatizo gani tena?
Taarifa nilionayo ni kwamba Sofia amekuwa kichaa. Yaani amechanganyikiwa sasa nashindwa kuelewa ni nini kinaendelea hapa kati.
Aya, pole. Sasa kama yule amekuwa kichaa, wewe umechanganyikiwa kwa sababu ya nini? Mbona siku nilikuwa nakuuliza kama wewe una mahusiano na yule binti ulikuwa unakataa. Sasa leo kilichokuvuruka ni kitu gani?
Hivi Shakila, unajua kwamba yule pia ni binadamu?
Sawa bwana Alvin, hata kama haya anatakiwa asi nachanganyikiwe kwa sababu yeye ni mdoko wake. Sasa wewe unachanganyikiwa kwa sababu ya nini? Aya, mimi unanipa wasiwasi kutakuwa kuna kitu bwana. Ila jamani, binadamu wabaya bwana, binti watu kakosani mpaka amfanyie mambo yote ya jamani. Watu waona hata huruma, lakini mbona kabiti kao kapole kale. Eh? Sasa yuko wapi sasa?
Sijajua sababu sijaenda kwao ila kwa sababu kaka yake Hansi nafanya naye kazi ofisi moja, yeye ndo amenipa hii taarifa kwamba mdogo wake amekuwa kichaa sasa hivi. Na baada ya tukio hilo alijifanya ni mtakatifu sana, na nilimwamini kwa sababu tulikuwa tunaishi pamoja, lakini haikuchukua hata muda yakajirudia. Nakumbuka Mbona hutoi taarifa kama unakuja?
Taarifa kuanzia lini? Eh? Kwanza huyu nani huyu?
Ah, huyu
Huyu nini? Mpenzi wako.
Mpenzi wako?
Mpenzi wake. Hujasikia?
sawa, lakini subiri basi. Sawa, nakuomba
Nisubiri nini? Niko kwa mpenzi wangu.
Hadi vile unanichezea eh?
Shakira, tunaweza tukaongea basi, sawa?
Naomba mtoe nje huyu.
Sawa, please.
Naomba uondoke dada.
Basi.
Naomba. Hajakupa taarifa kama ana demu au?
Basi.
Hajanipa taarifa.
Tena toka.
Hebu nifikishe huko, hajanipa taarifa.
Unanifyoza mimi wewe?
Wewe ndio.
Wewe?
Wewe ndio.
Basi usijaze watu.
Wewe
Shakira, usijaze watu basi.
Wewe.
nitakukomesha. Wewe subiri. Unanijua vizuri mimi? Hey. Wewe nitakunyosha.
Basi, si ameisha basi.
Wewe si
Shakira.
Abe.
Hivi kwa nini una roho mbaya sana?
Kivipi?
Wewe nijibu kwanza, kwa nini una roho mbaya sana?
Jamani, si uniambie shida nini? Mimi sielewi chochote, si unamaanisha nini?
Juzi juzi tu hapa nilikwambia Sofia anaumwa sana, amekuwa kichaa.
Ndio.
Ukajifanya unasikitika sana. Kama hiyo haitoshi, juzi tena nikakwambia Alice naye amekuwa kichaa.
Ndio.
Sasa naona tulipofikia unataka unifanye na mimi pia niwe kichaa.
Unamaanisha nini?
Okay, fine. Kwa hiyo ukaona bora uje na hii sasa, si ndio?
Sio mimi.
Sio wewe.
Eh.
Kwa hiyo humu ndani mimi nakaa na nani sasa? Hii ilizi imefuata nini ndani kwangu?
Ah? Sasa kwani mimi ndo nimeweka au?
Shakira, usinijaribu. Kwa hiyo mimi humu naishi na wewe, alafu unaniambia wewe, kwa hiyo mimi nimeweka hii ilizi ndani kwangu. Nataka nijiroge mwenyewe manake, si ndio? Mambo yasiwe mengi. Kama mimi nimejiwekea mwenyewe nataka nijiroge, ni sawa. Kama wewe umeweka au hujaweka ni sawa. Ila ninahesabu mpaka 2 nisikuone hapa ndani kwangu.
Nisamee mume wangu.
Nahesabu mpaka 2, sitaki kukuona ndani kwangu. 1,
Nisamee bwana, nisamee. Nisamee, naomba nisamee.
2.
Naomba nisamee bwana, ila sio mimi jamani.
Naomba uondoke. Ondoka, sawa, sio wewe.
Sio mimi, nisamee.
Sawa, ondoka basi. Kwa hiyo kukuona tena wewe unaingia katika matatizo kama hayo ni sawa sana kukuingiza katika shimo la moto, rafiki yangu. Huyu sio mwanamke kabisa.
Shakira, ni wewe?
Ndio, naomba unisamee basi.
Shakira, wewe ndio umefanya matukio makubwa kama hayo? Eh?
Nisamee bwana.
Ansi, tabia ya mtu ni kama ngozi ya mwili. Wewe ushakuona ngozi ya mwili inabadilika? Ha?
Ah, kiukweli sijawahi kuona.
Ushawahi kuona mtu anahama kabila?
Yaani sijui hata nizungumze kitu gani. Yaani sijui hata nianzie wapi kwa sababu hizi taarifa kidogo zimenishtukiza alafu zinanivuruga. Shakira, nini ambacho umekifanya?
Mimi sasa hivi nimebadilika, yaani sifanyi tena haya mambo, naomba unisamee, tukae chini tuongee, yaishe.
Alvin, naomba unisikilize kitu kimoja. Labda niseme tu furaha ndo kitu ambacho nimenyimwa. Furaha ndo kitu ambacho hakina nafasi kwenye moyo wangu. Kwa sababu nimekuwa na mpangilio wa matukio, yaani likitoka hili linafuata hili, likitoka hili linafuata hili.
Sina hata chembe chembe ya furaha katika maisha yangu. Lakini kitu pekee ambacho naweza nikakisema, Shakila, naomba unisikize kwa makini. Kwa hichi ambacho umekifanya, kauli yangu ni moja tu. Ni kufungua ile geti na kuondoka kabla sijafanya kitu ambacho jamii iliyonizunguka itanishangaa. Tafadhali. Sio, umenielewa? Shakila, nimeongea lugha ambayo ni nyepesi na rahisi kwa kila mtu. Naomba ufungue ile geti uondoke.
Naomba unipe nafasi kwa mara mwisho tuongee basi.
Wewe binti, acha kutuigizia.
Shakila, naomba uondoke. Nimeongea lugha ambayo ni nyepesi. Najua unanijua vizuri. Shakila, unanielewa vizuri. Tafadhali. Naomba ufungue geti uondoke.
Naomba unisamehe, tukae chini tuzungumze kwanza tuyamalize.
Unataka kuongea nini? Kipi ambacho kimejificha? Kila kitu kimewekwa wazi. Yaani unataka kuongea nini ambacho mimi nitakuja nikuelewe? Tafadhali Shakila. Shakila, naomba uondoke. Hata siku moja nisije nikasikia umekanyaga tena hapa nyumbani. Mshirikina mkubwa.
Asante bwana, mimi leo sijisikii kunywa chochote, unajua sometimes bwana, kama jana niliamka na hangover sana.
Ah, okay.
Aha. Nimeona katika ujumbe wako ulinisisitiza nifike hapa bila kukosa. Shida nini?
Najua Alvin, ukiachana na yale ambayo yametokea, mimi nina kitu kimoja ambacho natamani kushirikisha ili tuweze kushauriana. Unajua kuna haja ya kumtafuta Alice. Huenda akawa yupo hai. Na kama yupo hai basi huenda akawa anahitaji msaada kutoka kwetu. Kwa sababu mimi na wewe tayari tunalijua tatizo lake. Sio, umenielewa vizuri? Kwa mimi nafikiri tuna haja ya kumtafuta haraka iwezekanavyo.
Unajua kuna kitu ambacho nilikuwa sijawahi kukwambia. Alice yupo. Mimi nilikutana na Alice siku moja kwa sababu alichoniambia ni kwamba ndugu zake walimpambania sana. Kwa hiyo Alice yupo.
Okay. Nafurahi sana kusikia taarifa hiyo. Lakini pia nina swali jingine kwako Alvin, kama hutojali. Bado una upendo, bado unampenda Alice?
Hapana. Hapana, kwa sababu mwanzoni nilijaribu kumshawishi sana Alice arudi, lakini kutokana na matatizo yote ambayo aliyapitia, kwa hiyo akaniambia hawezi tena kurudi. Kwa hiyo nikaona haina shida bwana, kwa sababu nimejaribu kumbembeleza na yeye pia ni binadamu. Nikaamua kuanzisha mahusiano mengine mapya ambayo pia maendeleo yake sio mabaya sana. Kwa hiyo nikisema kwamba nina mapenzi tena na Alice nitakuwa nakudanganya.
Mimi nashukuru sana kwa taarifa hiyo na kuniambia ukweli juu ya swala hilo. Lakini pia nina ombi moja kutoka kwako kama hutojali. Ninaomba unikutanishe na Alice. Nahitaji kuzungumza naye na jambo hili ningeomba ulifanye haraka sana.
Kutanisha na Alice kivipi? Yani hebu jaribu kuniweka sawa kwanza.
Kiukweli Alvin, mimi natamani sana kuzungumza naye. Na mimi najua kabisa kwamba hilo swala liko ndani ya uwezo wako. Naomba unisaidie juu ya hilo.
Okay, sawa. Kwa sababu umeomba tutafanya hivyo, lakini unajua mara nyingi huwa sipendi kujiweka karibu na Alice kutokana na hayo mazingira ambayo nimekwambia, kwa sababu mwanzoni nilikuwa namshauri au namshawishi aweze kurudi kwangu. Kwa hata sasa hivi nikijaribu kuongea naye tena atahisi labda ni mambo yale yale, lakini kwa sababu umeomba, anyway, tutafanya mchakato, tuonane naye, tuone nini kitaendelea.
Mimi nitashukuru sana kwa hilo Aisha. Nitashukuru sana, ila naomba ulifanye haraka iwezekanavyo.
Shikamoo.
Una mama kama mimi? Kama hiyo shikamoo ni mtaji, basi anza kufanya biashara.
Mama, naomba nakuomba mama yangu kaniombe msamaha kwa mwanao bwana. Mimi najua nilikosea, lakini jaribu kuongea nayo bwana. Mimi nampenda, mimi sura yangu nitaiweka wapi? Na kila mtu anajua kabisa mimi nafunga ndoa muda sio mrefu. Nakuomba mama yangu, nakuomba
Sikia nikwambie, mwanangu huwa harudi nyuma. Huwa maamuzi yake akishaamua ndio hivyo hivyo. Sasa kama ulikuwa hujui, sasa ndio unatakiwa utambue kwamba hageuki nyuma.
mama, mama.
Alice, najua unanichukia sana na najua nilikukosea sana. Mimi ni binadamu na binadamu kukosea ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo nimekuita hapa leo kwa ajili ya kuja kuomba msamaha na kuhitaji msamaha wako, ikiwezekana unisamehe na tumalize hizi tofauti zetu ambazo zipo.
Mimi nishakusamehe kitambo tu.
Sawa? Nashukuru kama unisamehe, ingawaje sina uhakika sana kama msamaha wako unatoka moyoni au vipi. Lakini nimekuja na brother wangu hapa Aubrey Hans. Nafikiri nilikwambia kuhusiana na matatizo anayopitia. Kwa hiyo ni vyema ukamsikiliza na yeye pia ili kuweza kujua ni kwa namna gani tunaweza kulisolve tatizo lake.
Karibu Hans.
Asante. Alice, kwanza nishukuru kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza. Mimi nafikiri unaelewa kila kitu ambacho kimenitokea. Kama ulipata bahati ya kusikiliza leo nitokea, nafikiri utakuwa umenielewa.
Aliniambia kila kitu Alvin.
Okay. Labda nikwambie pia jambo kubwa ambalo limenifanya tukuite hapa. Kiukweli Alice, mamangu anapambana sana kuhakikisha mimi nafikia ndoto, kuhakikisha jambo langu linaenda salama. Lakini Alice, kinachoenda kutokea ni aibu kwa mama. Na wewe ndo mtu pekee wa kuficha aibu hii. Naomba utuelewe Alice.
Sijaelewa yani. Yaani nini unamaanisha? Funguka yani.
Alice, kiukweli jambo hili lina uzito, lakini inabidi tu tukwambie. Nafikiri unajua ndoa yangu imebakia wiki moja tu. Lakini mwanamke ambaye nilikuwa natarajia kumuoa, limetokea la kutokea ni kwamba haiwezekani tena. Alice, wewe ndo mtu pekee wa kutubeba kwenye hili. Wewe ndo mtu pekee wa kuficha aibu yetu. Wewe ndo mtu pekee wa kutusaidia kwenye hili swala.
Hivi kwanza unajua kama mapenzi hayajaribiwi? Na kama mmeniita hapa kwa ajili ya kunijaribu, nafasi hiyo hakuna.
Labda nikwambie kitu kimoja Alice. Hatupo hapa kwa ajili ya kukujaribu. Tumekuita kwa ajili ya kukwambia jambo hili. Hatupo kwa ajili ya kuchezea akili yako. Kile ninachokiongea kinatoka ndani ya moyo wangu. Namaanisha, Alice, naomba unielewe. Naomba unifichie aibu hii.
Alvin, hivi unajua kama nakuheshimu sana? Unajua kama nakuheshimu? Hivi matatizo yote haya niliyoyapata bado mnataka tena kuniletea tena matatizo mengine? Mko sawa kweli nyinyi?
Lakini Alice, na ndio maana nikaanza kukuomba msamaha kwa sababu hayo yashapita na nafikiri
Yashapita kitu gani? Hivi unajisikia wewe unachokiongea? Eh? Sinaongea na wewe, uko sawa wewe kweli? Eh? Yaani matatizo yote niliyopata bado unakuja kuniletea na huu upumbavu? Una akili wewe sawa sawa? Eh? Wewe upo sawa wewe kweli?
Alice.
Nafikiri ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa sana imefika, na siku yenyewe ni leo. Kiukweli kila nikifikiria naona kwamba sioni uelekeo wa aina yoyote, ila ninachokuomba na kukusihi, hebu msamehe huyu binti mfunge ndoa.
Labda nikwambie kitu kimoja mamangu. Mimi najua kabisa kwamba leo ndio ile siku ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu sana. Na hata wewe mama yangu ulikuwa unaisubiri siku hii ili uone kijana wako ni vipi nafikia malengo yangu. Lakini kiukweli siwezi kumsamehe yule mwanamke.
Kitu alichokifanya kwangu mimi ni kikubwa sana. Mimi nafikiri mama, leo tusizungumzie hilo swala kabisa. Naomba unielewe hivyo mamangu.
Sikia mwanangu, nikwambie, sisi ni binadamu, tuna mapungufu, ila tunatofautiana katika mapungufu. Kuna mwingine anaweza akalifanya jambo ukashangaa kwa nini binadamu huyu anafanya jambo hili. Yeye ni binadamu, msamehe. Na hii inawezekana ukampa nafasi akaja katika ndoa yako, ukawa na wewe umechukua nafasi nyingine ya kumbadilisha mtu kutoka katika tabia zake zile na kuwa mtu mwingine.
Mama, kweli unachokiongea kina maana sana. Lakini kiukweli kuna vitu ambavyo mimi nikivitafakari haviniingia akilini. Hebu jaribu kuangalia. Mtu mpo tu kwenye mahusiano tayari ana viashiria vyote vya kwamba yeye ni mshirikina. Leo na kesho nipo naye kwenye ndoa, si anaweza hata kaniua. Waswahili wanasema wasiwasi ndo akili mama. Mimi nafikiri swala hilo kwangu mimi ni gumu sana. Yaani siwezi kabisa kumsamehe. Alichokifanya kwangu mimi nimekichukulia uzito mkubwa sana. Mimi na ushirikina ni vitu viwili tofauti. Naomba tu unielewe mamangu, nisamehe kwa hilo kama nakukwaza. Kiukweli ni kwamba mpaka sasa hivi imeshindikana. Mwanamke ambaye nilikuwa nimetarajia kumuoa siku ya leo amefanya kitu ambacho binafsi nimeshindwa kumsamehe na nimeshindwa kabisa kufunga naye ndoa. Ndio maana nimekuita hapa, at least unipigie muziki, huenda nikapata asilimia hata chache za furaha. Kiukweli siku yangu imeenda vibaya tokea asubuhi.
Ya, matatizo wakati mwingine ni sehemu katika maisha. Yanatokea mambo ili kutupa hatua nyingine mbele zaidi.
Ni kweli.
Ya. Sawa, acha tuikaribishe furaha kwa mara nyingine.
Nitashukuru sana.
Maisha yangu mi nishafanya vingi na kama warembo nao nimeshakuwa na wengi la. Maisha yangu mi nishafanya vingi na kama warembo nao nimeshakuwa na wengi la. Uzuri sio sura ma ngozi na maumbile kama wengi wanavyodhani, bali ni nzuri tabia, hekima na ukarimu wako, busara.
Ina maana mpaka sasa saa 3 hujui kinachoendelea? Basi nimeshaongea na mchungaji, nimeshaongea na wazee wa kanisa na nimeshaongea na Alice pia. Unasubiriwa wewe tu.